Kuna majadueli ambayo nayo yamefanyiwa marekebisho katika sheria ya usimamizi wa sheria ya ushuru wa stempu namba 7 ya mwaka 2017. Kuna marekebisho yamefanywa ambayo nayo pia yanakwenda kumgusa mwananchi ama mfanyabiashara moja kwa moja, na miongoni mwa marekebisho hayo ni kama yafuatayo. Tulikuwa tuna utaratibu wa usajili kwa mtu ambaye mauzo yake kwa mwaka yanaanzia milioni 5 lakini hayazidi milioni, yanaanzia sifuri na hayafikii milioni 5. Hawa sisi ZRB hatuwasajili, na sheria inatutaka wale ambao wanaanzia milioni 5 ndio ambao tuwasajili. Katika mwaka wa fedha uliopita tulikuwa na mgawanyo wa wale ambao mauzo yao yatakuwa yanaanza milioni 5 lakini hayazidi milioni 10. Hawa walikuwa wanalipia 100,000 kwa mwaka, na wale ambao mauzo yao yanaanzia milioni 10 lakini hayazidi milioni 15 walikuwa wanalipia 200,000 kwa mwaka mzima, na wale ambao mauzo yao yalikuwa yanaanzia milioni 15 mpaka haizidi 50 hawa walikuwa wanalipia asilimia 2. Sasa kwa mwaka huu wa fedha kuna marekebisho yamefanywa katika majadueli haya, na kwamba wale ambao mauzo yao hayafikii milioni 5, unauza lakini kuanzia moja, mbili mpaka nne mpaka nne na nusu, hayafikii milioni 5, kwetu wewe utakuwa utalipa kodi nil, hutolipa, hatutokusajili, hutolipa. Lakini kama mauzo yako yanaanza milioni 5 na hayazidi milioni 7.5, utatakiwa kulipia 100,000 kwa mwaka. Yanaanza milioni 5 hayazidi milioni 7.5, ni 100,000 kwa mwaka. Lakini kama yanaanza 7.5 lakini na hayazidi milioni 10, utatakiwa kulipia kodi ya 200,000 kwa mwaka. Yapo mengine ambayo yatakuwa yanazidi hiyo milioni 10 lakini hayazidi milioni 12.5. Hawa watatakiwa kulipa 300,000 kwa mwaka, na wapo ambao mauzo yao yanazidi milioni 12.5 lakini hayazidi milioni 15. Hawa watalipia 400,000 kwa mwaka. Kundi la kwanza tulisema wanaanza milioni 5 na yanafikia milioni 7.5, 100,000, 7.5 lakini yanafika mpaka 10, 200,000 kwa mwaka. Yanazidi 10 lakini hayazidi 12.5, 300,000 kwa mwaka. Na ambao wanazidi 12.5 lakini hawazidi milioni 15, hawa wao watalipia 400,000 kwa mwaka. Haya, kuna wale ambao wanazidi 15 sasa wao vipi? Wale wanaozidi milioni 15 wao watalipia asilimia 2 ya kile ambacho watakuwa wamekiuza kwa mwezi mzima au 40,000. Tutaangalia whichever the greater, kile kikubwa ndicho ambacho kitatakiwa kulipwa. Ikiwa asilimia 2 ni kubwa kuliko 40,000, tutachukua asilimia 2. Ikiwa asilimia 2 ni kubwa kuliko 40,000, tutachukua asilimia 2. Ikiwa asilimia 2 ni ndogo kuliko 40,000, tutachukua 40,000. Sheria zinatutaka wakusanya kodi kwa mwaka huu wa fedha 2022 2023 tutekeleze hilo. Kwa hivyo ni vyema wananchi nao wakayafahamu haya. Tumeona tuanze na washauri wa kodi, tuje na wanahabari. Tunaamini mna mass kubwa huko inayafuata ama inayasikia yale ambayo mnayafanya na mnayasema, ili iwe rahisi sasa tunapokwenda kuwaeleza huko na wao wawe wameshapata taarifa.